Rais William Ruto amesema kwamba utawala wake utaanzisha mpango wa kufuatilia na kuhakikisha pana usalama wa data kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Rais alisema kwamba hili litaafikiwa kwa kuhakikisha wananchi wanapata habari kamili kuhusiana na utoaji wa huduma za serikali.
It is the duty of the government to deploy necessary resources and remain vigilant in order to support and protect entrepreneurs, innovators, and other workers in the digital economy from fraudsters, terrorists, traffickers of illicitly obtained data, and all manner of criminals who populate the online underworld.
Rais Ruto alikuwa akizungumza hii leo katika ukumbi wa mikutano katika jumba la mikutano ya kimataifa ya KICC alipozindua mfumo wa usajili wa usalama wa data, ambapo Kenya ilijiunga na ulimwengu katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya faragha.
And with that, ladies and gentlemen, it is now launched, and with your permission, Your Excellency, would like to, in recognition
Ili taifa la Kenya liweze kufaidika kikamilifu na utumizi wa mtandao, Rais Ruto ameeleza kwamba lazima tuwe na mipango madhubuti ya usimamizi wa data ambao utachochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Huku akiongeza kwamba serikali yake itashirikiana na washikadau katika sekta hiyo ili kubuni nafasi ya uvumbuzi na ubunifu.
I'm very happy to join you this morning on this occasion as we observe the International Data Privacy Day, as it gives us an excellent opportunity to reflect and reason about possibilities, constraints, opportunities, as well as threats that define the field of privacy, especially in matters data.
Rais William Ruto alisema kwamba ndani ya miaka 5 zijazo serikali itapanua mtandao wa kilomita 100,000 ili kuunganisha taifa zaidi kwa utandawazi ili kuimarisha utoaji wa huduma za kiserikali.
Over the next 5 years, we shall construct another 100,000 kilometers of national fiber optic network to achieve universal broadband connectivity in the country. We want to enhance government services delivery by digitizing and, wherever possible, automating critical processes, and by migrating 80% of services online, as I have said. And we are developing the digital master plan and establishing a regional hub to promote the large-scale development of software for export.
Rais pia ametoa ahadi ya kuimarisha utendakazi wa ofisi ya usalama wa data nchini.
Many people will ask, why data protection? Why is it important? I want us to reflect just for a moment. When you're in your house, there are certain information you hold dear to your heart. Your name, your address, your location, and on your sensitive information on health. The Constitution guarantees that right to privacy. Imagine if this information fell on the wrong hands. That is why this office is here, to make sure that we are protecting your information. The Data Protection Act was enacted in 2020. The office came into force in November 2020. 2020, sorry.
Wakati huo huo, Rais Ruto amefichua kwamba serikali yake ina nia ya kurejesha mpango wa Huduma Namba ambao ulianzishwa na mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
November 2020.
Rais Ruto ametaja kwamba katika miezi 6 zijazo wanapania kusajili huduma 5,000 za serikali katika mfumo wa kidijitali na kumwelekeza waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo kuhakikisha mpango wa Kenya kuingia katika mfumo wa kimtandao katika utoaji wa huduma muhimu unaafikiwa.
We are embarking on an ambitious digital literacy program among members of the public and public officials so that there is an optimal level of uptake of the ICT infrastructure that we are rolling out so that we are able to move towards the digital transformation agenda that is envisaged. We are also embarking on a digital entrepreneurship program that would ensure that Kenya as a country becomes a manufacturer of both digital infrastructure and software. While doing this, we have now embarked on the process of digitalizing government services and also digitizing government records, ladies and gentlemen.
Rais akitaja kwamba hili litaafikiwa na urejesho wa mradi wa Huduma Namba. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.
People is not here to a lawful basis for collecting information.